Familia yake inamkumbuka na kumsherehekea kama shujaa. Familia hiyo imemkumbuka mpendwa wao kwa kumpeleka mwana wa pekee wa askari huyo katika eneo aliloonekana mwisho babaye. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja aliandamana na familia hiyo na kutuandalia taarifa hii yenye hisia mseto.
Safari yetu ya kuelekea katika mbuga ya Aberdare ilikuwa ndefu na ya kuchosha, lakini madhumuni yake yalitutia moyo. Brian Muturi alikuwa na miaka 2 alipomwona babake kwa mara ya mwisho. Matukio ya siku hiyo yakielezwa bayana na mamake.
Came home on Moi Day. We stayed on 10th, 11th, and he went back here. He came back here on 12th of October, a day like today. He came back, and I remember me and my son escorted him to Nyeri town, where he boarded a matatu to this place. And his parting words were, he was expecting us on 20th of October.
Ndio ulikuwa mwisho wa mawasiliano baina ya mtu na mkewe. Kilichojiri baadaye,
And when we got there, it looked like these people killed him.
na askari huyo ama aghalabu maiti yake haijawahi kuonekana hadi wa leo. Tarehe aliyopotea Francis na hali iliyosababisha kupotea kwake ndio iliyofanya familia yake kumsherekea kama shujaa.
Back then, there were a few articles that were done on his disappearance as the search was going on, which I kept for him. I kept for him, and when he was, I think, at around class 5, when he was in class 5, I gave them to him to read, and yes, because I wanted him to understand exactly what happened to his dad.
Obviously, you go through this with a heavy heart in light of what happened, but you also appreciate, I also appreciate the opportunity to be here and to get closure.
My son doesn't know anything. He doesn't even have the slightest memories about his dad.
Wanaamini kuwa Francis aliuawa na mwili wake kubebwa na wahusika.
In fact, I remember there are times when I've always wished and prayed and wondered if only I could wake up from this dream and realize that, oh, I've been wrong all along.
I am at peace with what happened, and I know God, the law of averages will play out eventually.
Japo shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS lilisaidia familia hii kwa kumwajiri Ann baada ya kupotea kwa Francis, familia hii ina ombi ambalo kulingana nao litatuliza nyoyo zao.
My appeal would be for my dad's name to appear in the monument that commemorates KWS heroes, because as far as I'm concerned, he disappeared or whatever happened happened when he was in the line of duty. So
Miongo 2 baada ya kumpoteza mpendwa wao wasijue aliko ama iliko maiti yake, familia ya Francis Muturi imeamua kusherehekea siku ya mashujaa kwa njia ya kipekee. Na kulingana nao, serikali bado haijaridhisha kwa njia inayosherehekea siku hii.
there are so many people who do really great things that are not honored. They are real mashujaz. We tend to honor people who are more recognized than people who are mashujaz. Yeah, that's how I feel.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mwili wa mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu umepatikana ukiwa uchi kando mwa barabara ya Meru Isiolo.